Unatazama Urejesho TV.
Watu wote wakulao wataliwa. Inamaanisha kuna watu wanakula wengine kimya kimya. Na Mungu ameniambia kuna adui wametokea katika maisha yako kushindana na maisha yako na wanataka kukupiganisha, lakini Jehova akaniambia tunapoingia mwezi wa 10 wote wanatawanyika by force by fire. Agano Jipya linatokana na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Jambo la kwanza, damu ya Yesu Kristo ilitupatia agano. Hiyo inamaanisha kuna kitu kinaitwa maagano ya damu. Kuna watu ambao wako hapa mmefungwa na maagano ya damu. Mikono ya utumwa, mapepo yanashika mikono na unaanza kutumikishwa. Ukifanya kazi za watu zinafanikiwa, ila wewe ukifanya ya kwako unafeli. Ukijengea watu wanajenga. Kuna watu hapa ni engineer, unajua kujenga. Wengine ni mafundi, umejenga nyumba ukihesabu karibia 100, ila wewe huna hata chumba. Inamaanisha ya kwamba mikono yako imefungwa na roho ya utumwa. Umetumikia watu. Inua mikono, sema nakataa, nakataa kutumiwa vibaya. Ongea tumalize, sema nakataa kutumiwa vibaya. Sema kila mikono ya utumwa haitanitumikisha tena, haitatumikisha familia yangu tena, wala watoto wangu. Inua mikono yako useme fire mara tatu. Fire, fire, fire. Namba 2, nilifundisha kuhusu mikono ya kiofu, mikono ya uovu. Mikono hiyo ilikuwa na Kaini, aliua Abeli na akalaaniwa. Kuna watu wana mikono ya kukimbilia kufanya mabaya, na hiyo mikono ya uovu inaweza ikashika biashara yako na biashara yako ikaibiwa au kazi zako zikaharibiwa. Tena nilifundisha kuhusu mikono yenye nguvu, nikakwambia Mungu atatia nguvu mikono yako iondokane na roho ya udhaifu, udhaifu na uvivu, na chochote utakifanya kitafanikiwa. Na nikafundisha kuhusu mkono wa kumiliki mali. Kuna watu wana mikono ya mali, hata ukimpatia 50,000 Kenya money ndani ya miaka mitatu anakuwa anajenga nyumba. Lakini kuna watu ukipatia milioni 1 ya Kenya, 1 million Kenya money, ndani ya mwaka mmoja imeisha na amesahau. Kuna watu wana mikono ya kutawanya, watu hawana mikono ya kutunza. Leo katika maombi ya ukombozi wa familia tutaombea mikono yako iwe na uwezo wa kutunza mali, kumiliki mali katika jina la Yesu. Biblia inasema na Musa akainua mikono na Israeli walishinda. Na Biblia inasema walipoona mikono ya Musa inashuka wanashindwa, walichukua mawe wakaiweka chini ya mikono, na mikono ya Musa ikawa hivi tangu asubuhi mpaka jioni, na Joshua alishinda vita. Ninaposema uinue mikono halafu unafanya hivi, unashindwa mwenyewe, ila unapoinua kwa nguvu unapata ushindi. Ngoja nione watu wangapi wanataka kushindwa na wale wanataka kushinda. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo napokea mikono ya kumiliki. Sema napokea mikono ya kumiliki. Kila pepo anayezuia kumiliki mali na muondoa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Kuna watu watamiliki viwanda, wengine makampuni, wengine magari, wengine mabiashara, wengine manyumba ya kupangisha. Hii itatokea kwa kuwa tumeumbwa ili tumiliki na kutawala. Mungu akupatie mikono ya kumiliki. Hata kama ulikuwa una kitu, kabla ya mwaka huu kuisha, miliki kwa jina la Yesu. Sema kabla ya mwaka uishe. Haujasema, sema kabla ya mwaka uishe nitamiliki vitu kwa jina la Yesu. Nainua mkono wangu natangaza ukashinde vita ya uchumi. Nainua mkono wako ukashinde vita ya uchumi. Kashinde vita ya uchumi. Kashinde kwa kila jambo. Pigia Yesu makofi.
Kingine nilifundisha kuna mikono ya kumilikiwa. Kama haujamiliki ujue umemilikiwa. Kama hujamiliki ujue umemilikiwa. Unaweza ukamilikiwa. Unaweza ukamilikiwa na mapepo. Mashetani yana uwezo wa kumiliki kazi zako, wakamiliki vyeti vyako, wakamiliki fedha zako, ukamilikiwa. Lakini kwa jina la Yesu, mikono yoyote iliyomiliki mali zako ivunjike, umiliki mwenyewe kwa jina la Yesu. Lakini pia nilifundisha mikono ya udhaifu. Sema nakataa mikono ya udhaifu. Mikono ya udhaifu inasababisha kusalisha mapooza. Kuanzia leo roho ya mapooza ninaiondoa kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Niliwafundisha kuhusu mikono ya vita. Daudi anasema amenifundisha mikono yangu vita. Kitabu cha Zaburi 144 mstari wa kwanza. Niliwafundisha mikono kirema. Sema nakataa mikono kirema. Lakini niseme tu ya kwamba Mungu anahitaji kukufungua kutoka pia kwa vifungo mbalimbali. Sema amen. Inua mikono, sema kila kifungo cha familia, cha magonjwa na maradhi ya kufamilia yetu ninakifuja kwa jina la Yesu. Sema nafuja kifungo cha familia. Au hujasema, sema nafuja kifungo cha magonjwa. Niliwafundisha namna ya kushughulikia vifungo vya magonjwa ya familia. Unaona familia hiyo ilikuwa na mtu amerithi ugonjwa wa kifafa. Na kuna mtu hapa una kifafa pia, unaangukanga. Kifafa ni ule ugonjwa unaanguka, unawekwa kijiko. Ni nani huyo yuko hapa? Una ugonjwa wa kifafa au una mtoto anaangukanga kifafa mahali ulipoinuka? Kama ni wewe njoo hapa. Una ugonjwa wa kifafa wewe mwenyewe au ni mtoto, mlete hapa. Nimesikia Roho Mtakatifu akisema huyo hautawekwa kijiko tena. Hiyo roho ni ya kurithi. Ugonjwa wa kifafa. Tuko katika mbele za Bwana na nasikia uwepo wa Mungu uko hapa. Mtu wa keyboard kaa pale kwa keyboard. Sema ugonjwa wa kifafa. Inua mikono, sema ugonjwa wa kifafa umelaaniwa sasa kwa familia hizi. Ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa kifafa umelaaniwa kwa jina la Yesu. Ni wewe au ni mtoto? Sister yako ana hiyo ugonjwa wa kifafa, kwa hivyo umetokea kwa ajili yake. Ninatangaza, inua mikono yako. Sister yake ana ugonjwa wa kifafa, magonjwa ya kurithi kama kifafa. Na kuna mwingine hapa ana ugonjwa wa sukari, suga ya family, na sasa unayo. Ilikuwa na nyanya yako, babu yako, mama, na wewe unayo. Ningetaka niondoe hiyo suga ya family. Family sugar. Kimbia mbele, hiyo ni kifungo cha family sugar au pressure ya kifamilia. Au una ugonjwa wowote unajua huyu nimerithi. Watu wetu walikuwa na ugonjwa huu wa kurithi na mimi ninao. Njoo mbele haraka. Una kitu kinaitwa ugonjwa wa kurithi. Umerithi ugonjwa. Ugonjwa wa kurithi. Mapepo inaweza ikakurithisha ugonjwa, ukawa unaanguka, ukawa unaanguka, ukawa unaanguka, ukawa unaanguka. Ugonjwa wa kurithi. Inueni mikono juu katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni sukari ya kifamilia au pressure ya kifamilia.
Unatazama Urejesho TV.